To bring his servants in his
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living Lord.
Mumeitwa mko watendakazi.
You are called your servants.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the living God.
Ushauri wa kwanza, mumeitwa muwe watendakazi,
The first counseling is to be the servants.
mtumikie watu, sio watu wawatumikie.
Work for people, not people working for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the living God.
Kwa hiyo tunaita Pastor Ezekieli, naye atasoma andiko kama ushauri.
Now, we're going to call Pastor Ezekiel. So he's going also to read one scripture as an advice.
Tunasoma katika Injili ya Mathayo
We're reading again in the book of
20
Matthew 20,
20 26 28.
26, 28.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
We're reading in Jesus' name.
26.
26.
Lakini haitakuwa hivyo kwenu,
But it will not be like that for you.
bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu
But everyone who wants to be the leader or the older among you
na awe mtumishi wenu.
have to be also your servant.
Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu
And everyone who wants to be first or the first among you
na awe mtumwa wenu.
have to be also the servant of you.
Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa,
As a son of Adam, he didn't come so people can work for him, but to work
bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia yenu.
and to give his own soul so it can be your
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
praise the Lord.
Neno la Mungu linaenda kusisitiza vile vile,
God's word. That God's word is also confirming
nyinyi ni watumishi, nyinyi hamko wabosi.
you are the servant. You're not bosses.
Na kama kweli tunajua kanisa hili, bosi wa kanisa hili ni Yesu Kristo.
And truly, if we know this church, the boss of this church is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sisi wote ni watumishi wa Mungu.
All of us here with the servant of God.
Kama mtumishi wa Mungu Pastor Kevin alisema,
As a servant of God, Pastor Kevin said,
katika nyumba muna wakaka wakubwa
in the house, they are like all brothers and also their youngest brothers.
na kuna wakaka wadogo. Sisi waliokuwa wakubwa
And for us who are like the old ones, we're going to handle by hands the youngest ones so we can lift them up.
tutashika waliokuwa wadogo ili kuwainua vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the living God.
Kwa hiyo tutaita
And now we're going to call
mzee Pastor Kamana, naye ana ushauri atakaotoa.
Elder Pastor Kamana. Also, he have an advice to give them.
Tutasoma katika
We're going to read in
Petro wa kwanza
1 Peter
sura yake ya 5 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 3.
chapter 5. We're going to start to the second verse to the third one.
Neno la Mungu linasema hivi: kwenu nyinyi
The word of God says, it's for you who are standing here.
mulichunge kundi hili la Mungu, kundi ambalo mulilokabidhiwa.
Keep this crowd of God. This group of God has been given.
Mulitunze si kwa kulazimishwa,
Take care of it without
bali kwa hiari kama atakavyo Mungu.
asking them by force, by the call of God, as God's willing.
Fanyeni kazi hiyo
Do that job
si kwa tamaa,
not by
si kwa tamaa ya fedha,
looking for money,
bali kwa moyo wenu wote.
by your heart's full.
Tatu na ya mwisho,
Third and the last one.
msiwatawale kwa mabavu hao waliowekwa chini ya ulinzi wenu,
Do not be the burden of those who are under you,
bali muwe mfano kwa hilo kundi.
but be examples to the group.
Bwana wabariki.
And Lord bless you.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the living God.
Kiswahili ingine nasema msikuwe mabwana.
And as Swahili says, do not be bosses.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi ni watumishi kama wengine.
You are servant as all other servants.
Mtumikie kundi hili
Work for this group
kila wakati na kila mara.
all the time and every time.
Na kama mnapenda malipo,
And if you want to be paid, God will pay you.
Mungu atawalipa. Kwa kuwa wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu,
Because Jesus' disciples asked him, Lord, we're following you.
tunakufuata, tutapewa nini?
What are we going to get?
Yesu akasema, mtalipwa 100.
And Jesus answered, you're going to be paid 1,000 times.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtalipwa hapa chini
You're going to be paid 1,000 times here on earth, and you're going to be paid in the heaven.
na vile vile mtalipwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuna mwanadamu anaweza katia mshahara wa mtumishi wa Mungu.
There is no any human being who can pay a servant of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na Mungu atubariki.
And may Lord bless us.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tutaomba mpige magoti.
So we're going to ask you to kneel on your...
Mtapiga magoti.
No.
Baba, tunakushukuru kuwa yote yametendeka sasa. Baba, nakuhitaji mfalme wa amani, kubali kusimama na kuonekana kwa kundi hili. Umelichagua kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Utakuwa pamoja na wao, utawainua katika ndugu zao ili wawe watumishi wako. Kuna wale uliochagua asubuhi na kuna wale uliochagua mchana na kuna wale uliochagua jioni. Lakini Baba ulisema malipo ni yale uliyopatana na kila mmoja. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Mshike waume zenu, mtawaombea vile vile.
So, your hand on bed so we can pray for them.
Tutawazunguka mapasta, tutawazunguruka mapasta
We're going to surround them as pastors.
na kuwachagua katika kundi hili kubwa la kanisa Golgotha.
Bwana tayari kujitokeza ili tena e Bwana ukaweze kuchukulia watumishi katika shamba lako, Baba, watumishi ambao ni wanaofaa.
Baba, tunawaweka tena mikononi mwako Mungu, wewe mlinzi na mchungaji wa kiama. Baba, tunakuomba uwasaidie.
Bwana, katika shamba kuna majiwe, katika shamba kuna miti, katika shamba kuna mizizi, katika shamba
Baba, tunaomba uwashike mkono. Baba, tunakuomba uwachunge watakapo mkono wako maisha yako siku zote za maisha yao.
rafiki mwema, lakini
Baba, tunawaweka mikononi mwako Mungu, umesema kenye kuwa katika vitanga vitatuko hakuna yule aliyekokonya.
zako Baba unapatiwa wako ujuzi kwa bidii na wewe Yesu na Bwana wangu Mkombozi wetu ambaye siku ya leo
Ni wewe umetuita, hatukuitwa bali uwasaidie.
kitabu cha uzima kama vile watumishi wako Bwana, acha neema yako itiririke kwa wakati waiekana kama vile Yesu Kristo, kama vile unavyoshuka Bwana utakapokuja kuichukua kanisa lako, nao wawe na ripoti ya kukupatia wewe
Kinyume makusudi yes. Mama bali na ndio maana tulikuita kusimama. Hakuna Mungu mwingine kama unastahili
mwema kosa wetu anayelipa vizuri Bwana wapate
Baba, tunasema asante. Uinuliwe Masia, uinuliwe, upewe sifa, uwape
mfariji
uwape
watumishi alikuwa Baba, acha ya kwamba
Baba, Yesu Kristo,
yako
mchungaji mwema
na michongoma ndani ya Bwana.